Wala nini. Kwa hiyo nielewe kama mkaribisha mgeni rasmi upande huu, naomba tutoke, tutacheza mpaka pale, tutaishia pale. Anaweka. Twende kazi. Anachukua, anaweka. Sasa
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanachama, wageni waalikwa na mgeni rasmi na wanachama wote waliokubali kuja kuhudhuria sherehe yetu ya uzinduzi wa kikundi cha Umoja Group. Kwanza nianze kutambulisha familia ya Mr. Michael Manyaki, familia ya Patrick Nkandi, Baldwin Mbunda, familia ya Baldwin Mbunda, familia ya Bi Awa Msiti, Awa Msiti, familia ya Leonard Miseria. Jamani, huyu ndio mwenyekiti wetu wa kikundi cha Umoja Group. Familia ya Frank Rweikiza Rogers, familia ya Janet Mosha, familia ya Nastera James.
wana umoja oye! Upande huu unakaa umelala. Wana umoja oye!
I like it.
Sikia. Asante. Asante.
Habibi Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, simamia kikundi hichi cha Umoja Group Goba Kulangwa, na ee Mwenyezi Mungu lisimamie jambo hili liende vizuri, na ee Mwenyezi Mungu lifanyie wepesi jambo hili liende wepesi kabisa, na ee Mwenyezi Mungu toa shari zote, na ee Mwenyezi Mungu liepushe na fitina zote, na ee Mwenyezi Mungu lisaidie grupu hili la grupu Goba Kulangwa cha Umoja Group liende vizuri, na Allah tukubalie dua hii. Allahumma amin.
Asante sana, tunaomba makofi mengi sana. Asante sana.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wa dini, ndugu wageni waalikwa, ndugu mwenyekiti na viongozi wengine wa Umoja Group, ndugu mwenyekiti wa kamati ya maadili na nidhamu, ndugu wana Umoja Group, mabibi na mabwana wote uliopo hapa, napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo kwa umoja wetu kama kikundi kwa ajili ya sherehe ya uzinduzi wa kikundi chetu. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ya utendaji wa kikundi chetu cha Umoja Group kwa mwaka 2024. Historia ya kikundi cha Umoja Group. Kikundi cha Umoja Group kilianzishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 kikiwa na jumla ya wanachama 14 kwa lengo la kusaidiana katika shida na raha, msiba, majanga na ugonjwa. Kikundi hiki makao yake makuu yapo mtaa wa Kulangwa, barabara ya Mwishe, kata ya Goba, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Majina ya waanzilishi. Majina ya waanzilishi ni Mahozi Simon Bigori, Leonard Miseria, Evodius Wegasila, Michael Manyaki, Baraka Mwakisisile, Shaibu Nambaraja, Isiaka Sharifu, Flora Mnyenyelwa, Anastasia Pisarungi, Mariam Rajabu Simba, Paulo Magembe, Jenifrida Jumbe, Ali Ngubi na Fatma Mareko. Baada ya kupata wazo la kuanzisha umoja huu kwa pamoja, mpaka sasa kikundi hiki kina takriban wanachama 55. Makofi tafadhali.
Uongozi wa kikundi: Leonard Miselia mwenyekiti, Mariam Simba makamu mwenyekiti, Mahozi Simon Bigori katibu, Jenifrida Jumbe makamu katibu, Flora Mnyenyerwa mweka hazina. Kamati ya maadili. Kamati hii ya maadili na nidhamu imeundwa na mwenyekiti kwa ajili ya kushirikiana na kamati tendaji katika utekelezaji wa majukumu yake. Baraka Mwakisisile mwenyekiti, Ali Ngubi makamu mwenyekiti, Emmanuel Shibungi katibu, Mohamed Lioka makamu katibu, Elizabeth Kikuli mjumbe na Roger Rweikiza mjumbe. Viongozi hao wanafanya kazi kwa kufuata katiba yetu sura namba 5 ikieleza majukumu na wajibu wa kiongozi. Mazumuni ya kikundi: kushirikiana na kusaidiana katika changamoto zinazotukabili katika jamii tunayoishi, hususan shida na raha, ugonjwa, majanga na msiba katika jamii yetu. Kujenga umoja na mshikamano imara katika shughuli za kikundi. Kuboresha kikundi chetu. Kiingilio cha kikundi: ili kuwa mwanachama lazima uwe na umri wa kuanzia miaka 18 na uwe na akili timamu. Kiingilio ni shilingi 50,000 na ada kila mwezi unatakiwa kulipa shilingi 10,000 kwa kila mwanachama, na pesa zote zinatumwa kwenye akaunti ya mkoba ambayo ni akaunti ya kikundi. Mkono wa pole, haki ya mwanachama. Kwa mwaka huu tuliopo kuanzia Januari mpaka Disemba, itakayoishia Disemba, mwanachama akipata msiba kama katiba inavyotueleza atapewa kiasi cha Tanzania shilingi 300,000. Na ikiwa mwanachama akipata changamoto kwa maana ya ugonjwa na majanga, kikundi kitatoa kiasi cha shilingi 300,000. Kuanzia mwakani 2025 tulifanya maboresho kuwa ikitokea mwanachama amepata msiba atachangiwa kiasi cha shilingi 700,000, na akipata majanga kwa maana ya majanga na ugonjwa kikundi kitatoa kiasi cha shilingi 300,000. Shughuli zilizofanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 mpaka tarehe 7 ambayo ni tarehe ya leo mwezi wa 12 2024. Misiba kwa kipindi cha Januari, tarehe 1 Januari 2024 mpaka tarehe 7 mwezi wa 12 2024, kamati tendaji imeweza kuratibu na kushiriki matukio ya misiba mitano. Tarehe 23 mwezi wa 7 2024, Mariam Rajab Simba alifiwa na baba yake mzazi na kikundi kilitoa kiasi cha shilingi 300,000. Tarehe 10 mwezi wa 9 2024, Mrs. Jovin Gervas Biashobia alifiwa na mama yake mlezi na kikundi kiliweza kutoa kiasi cha shilingi 300,000. Tarehe 24 mwezi wa 9 2024, Mr. Kennedy Frank Urio alifiwa na baba yake mzazi na kikundi kilitoa 300,000. Tarehe 13 mwezi wa 10 2024, Marcelina Shilima au Mrs. Gaston Komanya alifiwa na mama yake mzazi na kikundi kilitoa kiasi cha shilingi 300,000. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024, Telitula Mahozi alifiwa na baba yake mlezi na kikundi kilitoa kiasi cha shilingi 300,000. Jumla kikundi kimeweza kuhudumia wanachama wa familia 5 ambazo tumehudumia kiasi cha shilingi 1,500,000 mpaka tarehe ya leo. Mafanikio ya kikundi. Kwa sasa kikundi kimefanikiwa kuwa na wanachama 55, kufungua akaunti ya mkoba inayotumika kuhifadhi na kutunza fedha za kikundi. Wanachama wamekuwa waelewa, wasikivu na kutimiza matakwa ya kikatiba ikiwemo kutoa ada ya kila mwezi na michango yote inayojitokeza hasa misiba kwa mujibu wa katiba. Kikundi kimefanikiwa kuchangia shida za misiba kwenye kaya 5. Kikundi kimefanikiwa kutoa pesa kwa misiba 5 mpaka sasa kiasi cha shilingi 1,500,000. Kutengeneza katiba na fomu za Umoja Group inayotumika kama mwongozo wa kikundi chetu. Kukaa vikao zaidi ya 9, vikao zaidi ya 8 kwa maana mpaka vilikuwa ni vikao 9 kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka tarehe tulionayo tarehe 7 mwezi wa 12 2024 kwa kujadili masuala mbalimbali na maslahi ya kikundi.
Vikao vyote vimekaa kwa amani na mshikamano mkubwa, kutuweka pamoja na kufahamiana zaidi kwa ushirikiano mkubwa. Kufanya sherehe ya uzinduzi wa kikundi leo tarehe 7 mwezi wa 12 2024. Changamoto za kikundi. Kikundi chetu kina changamoto ya kutokuwa na ofisi ya kudumu. Kikundi chetu kina changamoto ya ukosefu wa viti vya kukalia tunapokuwa na vikao vyetu vya majukumu ya kikundi. Matarajio ya kikundi: kuwa na ofisi ya kudumu, kuwa na vitendea kazi ambavyo vitasaidia pale changamoto za kijamii zinapotokea kama viti, maturubai, masufuria, vikombe na kadhalika. Kusajili kikundi chetu kitambulike kisheria. Shukrani. Kwa niaba ya kamati tendaji ya Umoja Group Goba Kulangwa, tunatoa shukrani nyingi sana kwenu wana Umoja Group wote kwa ushirikiano mliotupatia kwa kipindi cha mwaka mmoja pamoja na maandalizi ya sherehe yetu. Tunawashukuru sana kwa kutoa michango yenu mbalimbali licha ya ugumu wa maisha ya sasa. Michango mmetoa kwenye misiba yote pamoja na sherehe ya uzinduzi siku ya leo. Tunawashukuru sana pia wanakamati waliohusika katika maandalizi ya sherehe hii, asanteni sana. Tunawashukuru uongozi wa Umoja Group kwa kazi nzuri na kuwa madhubuti katika shughuli zote zilizoanzishwa tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 hadi sasa. Tunawashukuru pia watoa huduma wote kwa kufanikisha sherehe hii, asanteni sana. Pia tunawashukuru sana mwenyeji wetu Engineer Vincent Manyama kwa moyo wa kipekee wa kukubali ombi letu la kufanyia sherehe yetu katika eneo lake. Asanteni sana.
Sana kwenye misala hiyo. Asante sana. Hongera sana katibu.
Asante, asante sana. Kwa kweli tunafarijika sana na sisi ndo tumemwahi katika mtaa wetu wa Kulangwa, sisi ndo tumeanza naye kwenye sherehe kama hii, na siku ambayo nilimfuata hakuwa na haya, alisema kijanangu, twende nikawaone wananchi wangu, na alikuwa na ratiba nyingi sana. Ukitaka kujua kwamba ametuheshimu sana, nimemkuta na ratiba kama tatu. Akasema mwenyekiti, na ratiba kama tatu ambazo natakiwa Jumamosi niziatende, moja muda fulani muda fulani, lakini kwa hii ya kwako naomba nivunje. Na akapiga simu pale pale, jamani, nimepata dharura, sitaweza kuja. Akachagua kuja kuungana na sisi. Makofi mengine jamani. Kwa kweli mwenyekiti, tunakushukuru sana kipekee kwa kweli, hata kamati tendaji Umoja Group tumefurahishwa sana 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 uwepo wako na kwa kutenga muda wako kuja kujumuika na sisi leo hii rasmi. Sasa wengi wamekutambua, nafikiri utapata salamu nyingi sana huko barabarani. Karibu sana sana sana. Na mwisho basi, naomba niwakaribishe nyote ambao umefika. Karibuni sana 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 sana. Siku ya leo ni siku ya furaha. Sitegemei kwamba mtu unune. Unanuna kwa ajili ya nini? Tumechanga kwa ajili ya tukio hili, lazima tufurahi, tucheze, tufurahie na baadaye tutawanyike. Ombi langu tu kwamba ninaomba tu tufurahi kwa amani. Hata kama mambo mengine yakizidi kichwani, tujaribu kujicontrol. Karibuni sana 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 sana. Naomba nirudishe maiki kwa MC aweze kuendelea na utaratibu mwingine. Asante.
Kulangwa oye! Ndugu katibu, ndugu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, lakini kwa jina naitwa Ibrahim Salum Kamakama, ni mwenyekiti wa mtaa Kulangwa. Huu ubunifu uliofanya mwenyekiti pamoja na kamati yako unaweza kuwakusanyisha watu kwa wingi Na kuweza kuelewana. Leo hii hapa kuna Mpogolo, kuna Mwee, kuna Mkindo, kuna Mnyakyusa, Mkinga, wote tumeonana hapa leo. Lakini ingekuwa bila hicho kikundi tusingeonana. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu mwenyekiti, kiboreshe vitu kidogo, tutakiwa tutakaa mwenyekiti, katibu uje ofisini tuboreshe vitu ili kikundi kiwe kikubwa zaidi. Na mimi niseme ofisi yangu ya serikali ya mtaa nimekipokea hicho kikundi. Lakini kilichonivutia zaidi, mwenyekiti anakuja ofisini amenyenyekea kwamba mwenyekiti, fanya vyovyote uwezekanavyo uje kwenye kikundi changu. Na mimi nikasema siwezi kukosa. Nimekuja kwa Waluguru. Waluguru hodi. Kwa sababu siwezi kusema maneno mengi, niseme machache, lakini nilikuwa napendezewa zaidi kama mwenyekiti wenu nikaribishe kwa mziki, tucheze wote. Wote tucheze ili tufurahi kwa pamoja. Kingine tushirikiane kwa maendeleo. Mwenyekiti peke yake hawezi kufanya maendeleo bila wananchi. Kwa hiyo lolote tukiitana kwenye vikao tuje tushauriane kwa mapana ili Kulangwa yetu ipate maendeleo. Maendeleo tunaleta sisi wananchi. Kwa hiyo nawaomba sana. Na bahati nzuri nimetengeneza zoni. Huku zoni ya huku nimemtengenezea Handsome wa Kulangwa. Kwa hiyo atakuwa zoni hii. Hebu simama Lazaro. Mnaonaje hicho chuma hapo? Huyu mwenye zoni ya huku. Kwa hiyo ukiwa na shida mchana, usiku, saa ngapi, mwenye zoni Lazaro. Kwa hiyo naomba mpokee, kama mlifanya naye kazi, muendelee kufanya naye tena kazi. Lakini sasa hivi spidi 120. Kazi sasa hivi spidi 120. Kwa hiyo watoe hofu, Kulangwa iko njema, iko na kijana wa Kipogolo na mtendaji wangu Suzi, tutapambana usiku na mchana ili mradi Kulangwa iwe juu. Kwa kusema hivyo nasema asanteni sana, lakini twende hapo tukacheze.
Namba na moja hata tujumuike tucheze sangura. Wapi mawazo?
Ikibamba sana wapi nuru wewe?
DJ Smart.